Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Niko hapa na Dr. Elie kwa ajili ya kuweza kujifunza kwa muda mchache kidogo. Kidogo foleni ilimkwamisha hapo barabarani, lakini Mungu ameweza kumfikisha hapa salama. Karibu Dokta.
Asante sana brother.
Habari ya familia?
Salama kabisa, safi kabisa.
Uko vizuri? Kuna andiko nalitafuta hapa kwanza leo tushare hapa mimi na wewe. Sasa tuendelee.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tunaongelea sifa tukufu, tumeshaanza muda kidogo na tunaongelea viwango vya sifa ama the three dimensions, viwango vitatu vikuu vya sifa. Tulisema kuna sifa za uumbaji, kuna sifa za ufanisi na kuna sifa za usharika. Leo hii tuko katika majanga mbalimbali duniani na matatizo, na twashinda kupata ufumbuzi kwa sababu ya sifa tu. Ukienda kwa gynecologist ili akung'oe jino, umeshajiua. Sifa zake sio kudeal na masuala ya meno, inabidi uende kwa dentist. Na ukiwa na matatizo ya gari unakwenda kwa mwanasheria, manake gari lako halitawahi kupona hata siku moja. Kila mmoja ana sifa na uwezo wake wa ufanisi na utatuzi kwa usawa wa sifa zake. Leo hii katika dunia hii tunaona magonjwa yanakuwa mengi na shetani anaongelewa sana, tunaongelea mapepo, vitu kadhaa, hivyo vyote vipo, lakini usipoelewa viwango utateseka vibaya mno. Katika ufalme wa vipofu, aliye na jicho moja ndiye mfalme. Ole wetu leo katika ufalme wa vipofu na kiongozi kipofu, sio kwamba na jicho moja. Kwa hiyo sisi ambao tunasimamia watu mara nyingi na sisi hatuoni, na Bwana Yesu alisema mara moja, kipofu anawezaje kumwongoza kipofu mwenzake? Kusimama mbele inabidi uone vyema ili wapeleke ipasavyo wasioona. Bwana Yesu alipokuja alitamka neno, Brother Jimmy akasema, nimekuja ili wasioona waone. Wasioona, sitakai kujaza watu mistari. Kuna ni strategy. Kwa sababu tunaongea na watu wote.
Strategy, okay. Ni kabisa.
Yeah. So mtatuia radhi ndugu mtazamaji, hatuwakilishi ushabiki, tunawakilisha umungu tu. Alisema wanaoona wasione, wasioona waone. Manake mtu ambaye ana claim, anajidai kwamba ameokoka ni yule ambaye anaona, si yule ambaye anakwenda kwenye dhehebu fulani.
Yule ambaye anajihisi hivyo
Sio kujihisi, anayetambua kwamba ameokoka ni yule ambaye anaona.
kwamba anaona yeye ameokoka.
Sio kuona kwamba ameokoka, anaona njia, macho yanafunguka.
Okay, sawa. Macho yanafunguka.
Yeah.
Okay, sawa.
You see that? So enzi zile watu ambao walikuwa wanaona walikuwa wanaitwa seers and so on, na Mungu aliweka pia wakwake walikuwa wanaita nabii kama Isaya, Yeremia and so on, wakina ya Elia, Elisha walikuwa manabii ambao nabii alikuwa na uwezo wa kuona ili aweze kuoffer guidance, aongoze watu.
Elia.
Na ni sifa pia, kwani tulipoteza sifa, hatukuweza kuona tena. Tulikuwa tuna puyanga puyanga, tunapotea, tunakosa mwelekeo. Hadi leo ukiangalia mambo mengi tunakosa mwelekeo tu,
Why?
kwa sababu hatuoni, na hatuoni kwa sababu ya sifa. Tumekalia sifa ya chini mno, sifa ya usharika, na imetushinda.
Samani dokta kidogo kwenye kuona hapa. Samani nitakuwa nakukatisha.
No, it's okay.
Hii kuona kwa sababu unajua kuna mtu mwingine ananiambia kuna tukua kuona. Mtu mwingine anasema mbona mimi naona? Dokta anachozungumzia kuona, kuona, kuona nini?
Kuna tofauti kati ya kuangalia na kuona. Mtu yeyote anaweza kaangalia, ila si mtu yeyote anaweza kuona. Kuangalia ni kwa macho tu, kuona ni kuelewa maana ya unachokiangalia.
Ya maana ndicho unachokiangalia.
Maanake mtu anayeona anaishi kwa maana.
Kuona kunaweza ku relative na kusikia zinakwenda sambamba.
Zinakwenda sambamba, zikipishana maanake kuna tatizo kubwa.
Okay. Du.
Ukiwa unaona usichokisikia, ukiwa unasikia usichokiona, kuna changamoto, kwani lengo la kusikia ni kuona na lengo la kuona ni kufanya.
Yes. Ni kufanya. Sawa. Endelea dokta.
Tuko sambamba eh?
Tuko sambamba.
Unachokisikia ndugu mtazamaji utakiona, ukikiona utakifanya. Kwa hiyo hatua tatu hizo ziko sambamba pia, kwani maisha yetu yanatembea sana na tatu tatu tatu. Kama tulivyosema ni triangular, ni kama ni pyramidic. Kwa hiyo sifa inatuangusha leo. Unaona kwa mfano pandemic hii inayosumbua dunia, badala ya wataalamu wanaojiita wataalamu kutafuta dawa, wanatafuta chanjo. Ina maana watu watakaohusika na ugonjwa watakufa. Kwa hiyo wamefeli, lakini tuko na ujasiri, hatutaki kukubali kwamba tumefeli. Hatutaki. Kisa tumekalia sifa ya usharika. Katika sifa ya usharika si mbaya, nasisitiza, ni sifa mojawapo katika viwango vitatu. Leo tuajikite kidogo tupate picha angalao katika sifa kuu ambayo inaweza ikatukuza wepesi, na hiyo ikikosekana hadi kufikia levo ya usharika utafeli tu. Sifa za uumbaji. Ndugu mtazamaji, tunavyotizamana sasa hivi asubuhi ya leo, tufunguke katika ukweli na Mwenyezi Mungu yu shahidi. Brother Jimmy, kama unaweza ukatusomea Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 3.
Mwanzo, ngoja. Mwanzo sura ya 5.
Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ngoja kwanza pa tutafute Mwanzo sura ya 5.
Thank you.
Sura ya 5, sura ya 5.
Hapo twarudi ndugu mtazamaji katika historia mwanzoni ili tupate picha kamilifu kuhusu sifa kuu, sifa tukufu, sifa za uumbaji. Tulisema kuna sifa za uumbaji, sifa za ufanisi na sifa za usharika. Dunia hii kwa asilimia kubwa tuko katika sifa za usharika. Ndio maana mpaka kesho tunaongelea mapepo, tunaongelea shetani, wana operate katika sekta ya usharika. Katika sekta ya uumbaji peke yake Mungu yupo. Na kumbuka, hatusemi hakuna mapepo, mapepo wapo. Kuna shetani pia, kuna ushirikina pia, lakini hivyo vyote katika hierarchy, tukiongelea hierarchical set ya nguvu tunaita nguvu za giza, sijui nguvu satanic power, nguvu za setani. Nguvu ya chini zaidi ya nguvu zote inaitwa witchcraft, uchawi. Ni nguvu ya chini mno, lakini watu wanateswa na uchawi, kisa level yako iko chini mno. Ukiinuka kwa viwango tunaopeleka sasa hivi, wachawi watakuheshimu. Katika demonology, mapepo wote wako align na sheria hizi, wanatambua sifa. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa akiwa mbele ya pepo, pepo anamtambua yeye bila yeye kusema chochote, na tena alikuwa anajificha. Mnakumbuka hapo Gadara tunaosoma maandiko, yule jamaa ambaye alikuwa na kama kaburini, alikuwa na nguvu ya ziada, wanafunga minyororo na kata, lakini mbele ya Yesu akumpiga Yesu, aliogopa na tetemeka. Alikuwa na mapepo legion wengi maana yake, lakini aliogopa uwepo wa Yesu akimtambua katika mpangilio hierarchical set ya spiritual realm. Hapa sio maigizo, tunaongea na taaluma kabisa. Sio mambo ambayo tunakisia, tunaongea taaluma kabisa kwamba katika mpangilio hiyo ya spiritual realm hakuna anayejua hilo sawa na shetani. Tusidanganyane. Ukisumbuliwa sana na shetani, anakutambua na sifa mbaya. Akikutambua ipasavyo, atakuheshimu ipasavyo. Kia kila itwapo leo.
Magonjwa yatakao kufikia maishani ni magonjwa ya kumtukuza Mungu, sio magonjwa ya kukutesa na kukuondoa umenyanyaswa. Kwani kufa taratibu ni bayana kwamba ukuishi maisha vizuri. Brother Jimmy, ukipata hapo utatusomea tayari.
Mwanzo 5.
Tunasisitiza kwamba ndugu, lengo letu ni kukupeleka wewe katika viwango vitakavyokutukuza na kukufanya usifike unapoishi katika dunia hii kwa kila hatua. Kazi kwako. Thank you. Mwanzo 5:1 hadi 3.
Mwanzo 5. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mstari wa 2. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu, siku ile ile walipoumbwa. Mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa wana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seth. Mstari wa 4.
Hapo hapo. Thank you Brother Jimmy. Barikiwe sana. Ndugu mtazamaji, mstari wa 3 unasema Adam akaishi miaka
Adamu akaishi na 130
130 akazaa mtoto kwa sura na mfano wake Adam.
wake. Yes.
Tuko sambamba?
Tuko sambamba.
Maana yake baada ya kufukuzwa bustani mwa Eden, dimension ilishuka, kama Warumi wanavyosema kwamba tulipoteza utukufu.
Ndio.
Adam alianza kuzaa, lakini yeye aliumbwa. Adam ndani ya bustani mwa Eden alikuwa na sifa za uumbaji. Alivyotenda dhambi akashuka degree, akarudi, na yeye alipozaa mtoto yule alizaliwa katika sifa za usharika, akawa sura na mfano wa baba yake Adam. Ndio maana sisi sote katika miili yetu tuna deoxyribonucleic acid, DNA kwa lugha fupi.
Lugha fupi.
DNA inapimwa na baba yako na vizazi vyote vilivyotangulia, mnasomeka na data zile zile. Ina maana sisi katika miili tu sura na mifano na mfano wazazi wetu, na sekta hiyo ni sekta ya usharika, sio sekta ya uumbaji. Degree ile iko chini, na tunavyoishi kila leo wazazi wanasisitiza ili tutambulike hivyo, na sisi twasisitiza kwa wanetu. That's the very reason utaona kwamba kuna conflict ya generation, kuna conflict of interest kati ya generations. Sisi ambao tumezaliwa sasa baada ya wazazi wetu tunaona kwamba wazazi wetu walikuwa na kasoro fulani, kumbe wazazi nao wanatuona sisi tuna kasoro, kizazi chetu kibovu.
Tuna kasoro.
Na ndugu mtazamaji, unavyonitizama hapa, unaona watoto wako hawana, kizazi hichi sio kizuri. Conflict hiyo inaendelea kwa sababu data zinapishana na influence za sayari tulipo, nishati inavyoingia kwa njia ya stimuli, kustimulate miili yetu kufanya kazi, zinaathiri sekta hiyo inayowakilishwa na damu, lakini ni sekta ambayo ni cosmic. Hiyo sekta inaathirika kwa sababu mapepo na shetani mwenyewe walishuka ili waoperate katika sekta ya mwili huu. Tuko sambamba?
Tuko sambamba.
Wanaoperate katika, wanagusa mwili, lakini hawezi kufikia kiwango cha uumbaji. Kuna siku Yesu alikuwa anafundisha, mama na baba yake wakaja wakamtaarifu, baba na mama yako wako nje wanakutafuta. Anasema baba na mama yangu ni wale wanaosikia na kulitendea kazi neno unaofundisha hapa. The reason mapepo hawakuweza kumshinda, hawakuweza kumwangusha Yesu ni kwa sababu yeye alikuwa katika viwango vya uumbaji. Lakini leo sisi wahubiri tunaojiita wachungaji, mitume, manabii, majina yote, walimu, majina tunaojisakiza sisi, na mimi mwenyewe niko ndani, tunajikita sana katika sekta ya viwango vya mwili tu. Utatokaje kwenye njaa? Kifungo chako shetani amekufunga, amefunga nini? Biashara. Yani we don't understand kwamba kwa kadri tunavyosisitizia mambo hayo tunawashusha watu zaidi ili wawe kama easy prey. Ndugu, Ukipigana kimwili huwezi ukashinda. Maandiko yamesema hivyo. Paulo alisema vita vyetu sio vya mwili wala damu, ni vita ambavyo vya kiroho. Na aliposema vya kiroho, ili tuelewe kwamba mwili ni consequential. Tunaweza tukaashiria, tunashuhudia sequels ambazo zinasomeka kwa mfumo wa damu, kwa mfumo wa mwili, inaweza kuwa magonjwa, matatizo mbalimbali, misunderstanding ya format yetu ya umungu. Na leo ukifundisha masuala hayo wanasema huyu hapa ni mshirikina, ni shetani, Dr. Elie ni mwanafalsafa, wengi hawaamini Mungu. Mimi namwamini Mungu, naiweka clear kabisa, namwamini, na nilivyokaa mbele yako leo naamini kwamba situmii cheti hata kimoja. Mwenyezi Mungu ananitumia kwa ajili ya Watanzania, Wakenya, wote wanaosikia lugha ya Kiswahili, hata wazungu wanaosikia lugha ya Kiswahili. Naelewa Mungu anatutumia kama chombo chake kufikisha ujumbe. Pamoja na mwanafalsafa ni muumini wake, sio masiara. Levo ya sifa tukufu ni kuanza kufikiria namna ya kurudi katika sifa zako za uumbaji. Kwa lugha nyepesi, sifa za uumbaji ndizo sifa za utambulisho, ndizo sifa zinazoshikilia hata kusudi lako. Tumesikia mafundisho mengi, watu tunaongelea kusudi katika level la usharika tu, wengi tunaongelea kusudi katika level la ufanisi tu, lakini tuliumbwa in the first place. Baba na mama walihusika kutuzaa katika miili yetu, lakini hawahusiki katika uumbaji wetu. Ndio maana hata sisi wazazi waliotuzaa, kuna siku nilikaa na mama mzazi, Bwana anamtunza na anamsalimia kwa sababu anatizama sasa hivi nyumbani, najivunia naye sana mama yangu. Sasa nikamwambia mama, unaonaje? Unanionaje? Akasema nashangaa tu. Mama yangu mzazi, nashangaa tu ninavyoona unavyoongea pale. Maanake mama haelewi. Huyu mwanangu niliyemzaa, nilijifungua mwenyewe chumbani, hakuenda hata hospitali, nikakata kitovu, nikamtesekea. Asante mama sana kukuni. Na mama wote mnaotizama sasa hivi, asanteni sana kwa kutuzaa. So basically, na Mungu akumbuke kina mama. So mama alikuwa anastaajabishwa mwanaye ndio anaongea hivyo, manake mama naona kama anafundishwa, kumbe mimi natumiwa na Mungu viwango ambavyo sio vya kimwili ambavyo mama alinizaa navyo. Kwani ukizaliwa na uzazi wa kisukari unaweza ukapata kisukari maishani. Ukizaliwa kwa kizazi cha pressure, blood pressure, unaweza ukawa pia na ugonjwa wa pressure kulingana na genes zenu zinavyotembea. Kwani kuna vitu vingine ambavyo wewe huvipendelei sana, ukivilia una allergy na mama yako ana allergy hiyo, labda baba yako naye alikuwa na allergy katika mwili. Tumekalia sana viwango vya kimwili, ndio maana tunateseka. Hata wahubiri sisi, ili kufunga ukurasa, hata wahubiri sisi ambao tunafundisha mambo yote, asilimia kubwa tunaofundisha hayahusiani kabisa na sifa kuu ya kuturejesha katika uumbaji. Tupo pale pale. Fuatilia mwenyewe, uwe makini, usiwe mshabiki. Ukereketwa, ushabiki ni marufuku kwake Mungu. Bwana Yesu aliruhusu wafuasi wake wawe wanafunzi, sio mashabiki. Mashabiki achia masuala ya siasa na vyama, lakini katika umungu ni wanafunzi. Na tujifunze tupate picha. Takuacha na neno moja kwa sababu ya muda. Brother Jimmy ameshaanza kuangalia. Jumapili ijayo Bwana tujalie ili tuanze mapema na tutaenda sambamba. Kwa hiyo tutakuacha na ujumbe na jambo moja.
Amen.
Mapepo, shetani, mambo yote yale na vikwazo vyote unavyovifanya, inawezekana pia shetani akuguse, mapepo akuguse, lakini nategemea una sifa zipi. Una sifa za chini sana. Sasa leo lengo kuu ni kurudi katika sifa za uumbaji. Sifa za uumbaji ndizo sifa zinazoshikilia utambulisho kuu. Utambulisho huo sio sura na mfano wa baba na mama yako, ni sura na mfano wake Mungu aliyekuumba. Kabla sija kuingiza kwenye details, panapo majaliwa wiki ijayo, leo baki unakumbuka, kwani Brother Jimmy, sisi mawakilishi wa dini tunapinga mtu kufikiria kwamba yeye ni sura na mfano wa Mungu.
Watu tunadhani Mungu ni kiumbe fulani fulani mkubwa sana juu juu. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba sisi tuko sura na mfano wake, ni kosa, kwa sababu tuna viwango vya kimwili, tuko chini mno. Ndugu mtazamaji, penda usipende, upande juu shuke, ukitafakari kwamba wewe ni sura na mfano wa Mungu, unainuka moja kwa moja, utu wako unainuka, na kamwe utadhani kwamba wewe ndiwe uliyeumba watu. Haitapita kichwani mwako kwamba hawa watu wote mimi ndio nimewaumba. Haiwezi kupita kichwani mwako, kwani levo ya umungu wa uumbaji mkuu ni huku, sisi tuko chini. Twafunga ukurasa leo kwa kusema baki na exercise hii wiki nzima, uanze kusema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Kwa maana nyepesi, muonekano wangu ni muonekano wa kimungu. Kwa maana nyepesi tena, mfumo wangu wa utendaji, mfano wangu ni mfano wa Mungu. Usiwaze mengi, peleka data hiyo tu, majibu yote yako kwa mtu ambaye ni sura na mfano wa Mungu uliyemuignore kwa muda mrefu kwa sababu ya jina, sura, mapito uliyoyapitia. Wiki ijayo tuta develop vizuri panapo majaliwa. Tawapenda daima. Bwana Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu, amani, upendo, undugu udumu kati yetu. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wetu. Mungu abariki ndugu, akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa na familia yako nzima na wakwako wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu bariki Afrika na ulimwengu wote na uponye dunia kwa matatizo na majeraha mbalimbali. We love you dearly and always will do. We thank you for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Nitashukuru sana kama ukiniandikia maoni yako kupitia kwenye email yetu ya chomozamaoni@gmail.com ambayo unaiona inapita hapo chini ya skrini yako. Dr. Elie anapendaga kusema sisi, lakini leo mimi naomba niwe specific kwenu watazamaji wa Chomoza. Ukipata muda wako basi muombee tu Dr. Elie. Yaani muombee tu Dr. Elie. Na sisi pia utuombee. Sio Dr. Elie peke yake. Muombee afya, muombee uzima, muombee Mungu aendelee kumpa revelation, muombee Mungu aendelee kumpa uzima na familia yake. Wakati anamtaja mama yake mzazi, nilimuona alikuwa anataka kulia, lakini akajikaza kidogo hapa. Hata mimi niliona niliama, yani niliama. Kwa hiyo muombee sana. Kazi hii ni wito kwetu sisi, hatulipwi. Yani ni wito, unavyojua ni wito. Tuko naye hapa, tunaenda sasa ni mwaka kadhaa, miaka 10 sasa hapa tunapambana na hichi kukufundisha wewe. Sio kitu kidogo, ni kwa neema ya Mungu anatusaidia kuweza kuwepo hapa. Sisi kwetu tunachukua hii kama huduma. Kwa hiyo wewe ambaye unachukua muda wako kukaa kwenye YouTube kujifunza, tena umekaa na mke wako kitandani hivi mnasikiliza, muombee sana Dr. Elie. Muombee sana. Hili neno langu ambalo nawaachia leo wa Tanzania. Kuna watu walisafiri, hatuwezi kusema hapa dokta, wametoka mpaka nje za nchi huko, wanakuja wanatutafuta kwa ajili ya kujifunza tu na kutamani hata kumuona dokta kuweza kujifunza. Take time kumwombea kwa muda wako, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe hata hauna dini, kwa dini yako hiyo, pray kwa ajili ya Dr. Elie. Baada ya kusema haya, napata break. Naomba aje hapa Beda Andrew, afu tarudi hapa kwa ajili ya kivuli.
Amen.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.